Ulimwengu wa sasa upo katika maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia. Ukizungumzia sayansi na teknolojia ndani ya Afrika Mashariki na Kati, basi huwezi kukiacha nyuma Chuo Kikuu cha Dodoma, kwani kimekuwa ni kitovu kikubwa katika kuzalisha wataalamu katika sayansi na teknolojia. Kwa kulithibitisha hilo, leo katika ndaki ya sayansi za kompyuta na elimu angavu kumefanyika mkutano wa kimataifa unaohusiana na masuala ya sayansi na teknolojia. Ungana nasi Mgodi Media katika kuyang'amua yale yote ambayo yamejadiliwa katika mkutano huu. Dr. Franklin Rwezimula ambaye ni naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa niaba ya Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda ambaye alitarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mkutano huo, alisema kwa kuizungumzia sekta ya sayansi na teknolojia hususan mchango wa vijana katika maendeleo hayo ya sayansi na teknolojia.
Leo tuko Chuo Kikuu cha Dodoma ambapo wana mkutano wa kwanza wa kisayansi kuhusu sayansi, ubunifu na teknolojia. Ni mkutano ambao umeshirikisha wadau kutoka nchini na nje ya nchi, hasa wasomi. Kama mnavyojua, vyuo vikuu kati ya kazi ambazo wanafanya ni kufanya utafiti. Ukifanya utafiti, lazima matokeo ya utafiti uyatangaze. Lakini utafiti wakati mwingine haufanyi peke yako, unafanya na watafiti wenzako. Kwenye hizi field za sayansi, ubunifu na teknolojia, kuna mambo mengi mapya ambayo yanatokea duniani. Chuo Kikuu cha Dodoma hakiko nyuma. Kwa hiyo leo wanaonyesha matokeo ya tafiti walizozifanya na jinsi gani wamechangia kwenye jamii ya wasomi. Lakini Chuo Kikuu cha Dodoma kina mchango mkubwa sana kwa serikali yetu. Wana vitu vingi ambavyo wanavifanya ambavyo vinasaidia serikali katika kupata majawabu ambayo yanarahisisha ufanyaji wa kazi. Kwa hiyo nimefika leo kuangalia wanachokifanya, wana maonesho mazuri, kuna teknolojia wanafanya, wamebuni, wanafunzi wanashiriki vizuri, walimu wana publish.
Dr. Rwezimula pia hakusita kuiongelea serikali ambayo ina mipango mikakati ya kukiunga Chuo Kikuu cha Dodoma katika harakati zake za kuwa miongoni mwa vyuo 10 bora vyenye kuzalisha wataalamu wenye weledi na imara katika sekta ya sayansi na teknolojia, kwani kufanya hivyo ni katika kuliendeleza taifa la Tanzania katika masuala mazima ya sayansi na teknolojia.
Chuo Kikuu cha Dodoma kina mpango, anasema strategic plan, kwamba mpaka mwaka 2026 kiwe ni chuo namba 1 Tanzania ambacho kitakuwa kimetoa machapisho mengi au kwenye ranks za vyuo vikuu kitakuwa ni namba 1, lakini hivyo hivyo kiwe kati ya vyuo 20 barani Afrika ambavyo vinatambulika. Na mimi nina imani Chuo Kikuu cha Dodoma kitaweza kupata kufikia lengo ambalo wanalitegemea.
Naye mwenye macho haambiwi tazama ni kauli ya Profesa Lughano Kusiluka ambaye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma alipozungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutamatika kwa mkutano huo, ambapo alisema Chuo Kikuu cha Dodoma kinazalisha wataalamu wenye weledi wa kushindana katika soko la kimataifa, ambapo mara zote walipokuwa wakishiriki katika mashindano mbalimbali wameibuka katika nafasi 5 za juu.
Lakini kwa miradi hiyo michache tu, nafikiri mwenye macho haambiwi aone. Tanzania ina vyuo vizuri, vinatoa wataalamu wazuri, na sisi Chuo Kikuu cha Dodoma ni mojawapo ya vyuo hivyo. Tunashindana kiulimwengu, machapisho yetu yanakubalika kiulimwengu. Wanasayansi wetu wanakwenda kuwasilisha machapisho katika nchi zingine, na wengine pia wanashiriki hata kufundisha katika vyuo vingine kwa muda mfupi. Kwa hiyo kwanza ni vizuri nikawapa moyo wa Tanzania. Kwanza tukawa tunajivunia vyuo vyetu na tukaona umuhimu wa kuwekeza na kuona vyuo vyetu vinakwenda juu. Na nishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, uwekezaji kwenye vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu katika miaka michache iliyopita umepanda kwa kasi sana.
Katika mkutano huu ambao umejumuisha nchi zaidi ya 10, yapo mengi ambayo yamejadiliwa, lakini Chuo Kikuu cha Dodoma kimepanga kuisambaza teknolojia hii katika mipaka ya nchi, ambapo sasa kimeanzisha ujenzi wa kampasi mpya katika mkoa wa Njombe. Mimi ni Ramadhan Sheshe wa Mgodi Media.